Makanisa nimezunguka makanisa mengi sana, lakini
Tamka, usitamke jina kwa kanisa kwa jina, lakini tamka kitu ambacho ulikuwa unakifanya kanisani. Twende.
nilikuwa askofu mzee wa kanisa,
Ndio. Umesikia cheo hicho?
baadaye nikawa protocol wa msafara wa kiongozi mtume na nabii.
Sawa.
Namshukuru Mungu amenileta tena mahali hapa kanisa la baba yangu Nabii Dennis Makundi. Katika madhabahu hii nimemuona Mungu. Nilikuwa kanisa huko naombea watu wanafunguliwa, lakini maisha yangu yalikuwa ni ya kuvuta vuta na mateso mengi na magonjwa mengi. Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii nimemuona Mungu katika maisha yangu.
Ndio.
Pia nilikuwa katika kanisa, nilikuwa mume ameniacha ndani ya miaka 5.
Ndio.
Naishi peke yangu na ndugu zangu. Lakini namshukuru Mungu baada ya kukanyaga madhabahu hii baba alinitamkia. Nilikuja tu nikaingia hapa ibada na nilikuja saa 12 ya asubuhi. Nikafika hapa nikaingia hapa nikakutana na nguvu za Mungu za ajabu. Nilipokaa nilikaa kiti hichi hapa.
Anakumbuka mpaka kiti. Ndio.
Nikaingia ibada, watu wakaanza kusifu, nikaanza kufunguliwa, hata baba hujaingia.
Ndio.
Nilikuwa naumwa na mgongo baba, masaa yote mimi nalala chini, silali kitandani, nalala chini, naika mkeka chini, maana mgongo nishafanyia operation kama 4.
Hapo kwenye mgongo.
Ndio.
Umeisikia hiyo?
Kwa hiyo nikawa nalala chini masaa yote mimi nikulala, lakini silali kitandani. Namshukuru Mungu tangia nimekanyaga madhabahu nalala kitandani, na mume wangu amerudi mwezi huu wa 10 tarehe 1.
Nilikwambia anarudi.
Nilimwambia
Hebu tueleze, kuna watu walikushauri muache mume wako ukatoe talaka.
hadi mchungaji wangu alinishauri ndio Yesu kwa muda umekaa ni mwingi, nenda nakushauri ende mahakamani ukavunje ndoa, na wako wanaume hapa tayari wanakuhitaji, tufunge ndoa hapa kanisani.
Mimi nikakwambiaje? Nikakwambiaje?
Ukaniambia mwanangu, hapa naona ndoa ni ya kwako na hakuna kuachwa, mume wako atarudi.
Amerudi.
Amerudi baba.
Makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana mwanangu. Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Amen.
Alikuacha muda miaka 5.
Miaka 5.
Hakuna mawasiliano.
Hakuna mawasiliano, hakuna matumizi ya aina yoyote.
Lakini baada ya kuanza kuja hapa akaanza kuwasiliana na wewe.
Akaanza kunipigia simu na kutuma hela ya matumizi, ananiambia mimi nilikuwa safari, nitakuja, nitakuja. Namshukuru Mungu
Unamuona Yesu hapa alivyo? Nasema
tarehe 1 mwezi wa 10 alifika saa 7 usiku, saa 7:30. Kanipigia simu, niko nje nifungulie.
una furaha.
Na amani baba.
Mungu akubariki sana. Barikiwa sana. Mungu aendelee kukutunza, akupe mengine ambayo ulijificha, upate yale ya kwenye sitting room ya Mungu katika jina la Yesu. Nisaidie. Sikiliza. Kama yuko ambaye hapa na ndoa ambazo zimeibiwa.